Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, gusa alama ya subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayotokea. Asante. Gatu Online Media.
Hiyo PF3. Namna pekee ambayo mahakama inaweza kudhibiti, kuamini, yani kutengeneza inference kisheria wanasema, ni namna ambavyo sheria inaelekeza muda wa kukaa na huyo mtu kabla ya kumfikisha mahakamani. Sheria inasema kwa mfano kama kosa ya uhujumu uchumi, mtuhumiwa anapaswa kushikiliwa kwa si zaidi ya masaa 48. Sasa kama umemshikilia zaidi ya masaa 48, ulikuwa unafanya naye nini? Kwa hiyo kama akisema ulikuwa unamtesa na wewe ukashindwa kueleza kwa nini ulikaa naye kwa masaa 40, zaidi ya masaa 48, maanake mahakama inabidi ikubaliane naye yule kwamba ulikuwa unamtesa bila hata kuwa na ushahidi wa PF3, kwa sababu mtu kuteswa haihitajiki kuwa na PF3. PF3 ni document ambayo inahitajika wakati wa kumpokea majeruhi mahakamani, hospitali. Kwa hiyo hiyo sio document ya kuthibitisha kuteswa, ni document ya kuthibitisha, yani ni document inayohitajika mahakamani kumpokea, ni document inayohitajika hospitali kumpokea majeruhi, lakini sio document inayohitajika kuthibitisha mtu kateswa au ana majeraha katika mazingira ya kimahakama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuhusu upelelezi, kaka, maswali yalikuwa marefu sana, sijui kama nitakuwa nayakumbuka mengine, lakini nitanivumilia tu kidogo. Kuhusu upelelezi, upelelezi umeelezwa kwenye kifungu cha 10 na vifungu vidogo vyake vyote vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act, hatua kwa hatua. Kwa hiyo liwe ni kosa la kisayansi, liwe ni kosa gani, makosa yote ya jinai yametajwa kwenye sheria kwamba yanaitwaje. Sasa kama ni kosa kwa mfano la kimtandao, tunategemea taratibu za kimtandao zinazohusika na hilo kosa zifuatwe kama sheria inavyoelekeza. Na kama nilivyosema awali kwamba swala ambalo linatafutwa kwenye upelelezi wa makosa ya jinai ni vielelezo tu na mashahidi, kama yani mashahidi walioshuhudia tukio likifanyika. Kwa hiyo polisi anapokwenda kwenye eneo la tukio au anapofanya huo upelelezi tuseme, anachoenda yeye kutafuta hapo ni wale mashahidi walioshuhudia tukio. Kwa hiyo kama atashindwa kuwapata, hakuna namna anaweza kuthibitisha tuhuma.
Mheshimiwa Peter, Mheshimiwa, nilikuwa nataka tuwape jamii yetu hapa kwamba kesi imeshaanza. Kwa hiyo pande mbili zimeshaanza kujitambulisha, za mawakili na jaji yupo, washtakiwa wameshaingia kwenye chumba. Fupi, kesi imekwisha kuanza kusikilizwa. Kwa hiyo baada ya muda kidogo Tanzania haijaanza.
Naona Ntobi una changamoto pia ya mtandao sehemu uliopo, kwa hiyo unaweza ukaendelea kumove wakati unaendelea. Naona umekuwa umekatika, lakini umesikika kwamba kesi imeshaanza na jaji ameshaingia na mawakili wa pande zote wameshaingia ndani ya chumba cha mahakama. Kwa hiyo una changamoto ya mtandao eneo uliopo, unaweza ukaona namna gani unafanya kwa wakati tunaendelea kidogo. Naona wakili msomi amepata pia changamoto ya mtandao, ila bila shaka atarudi kuendelea na sisi, itakuwa ni vizuri zaidi. Muhele upo?
Ya, kwa vipaya mimi nipo kwa nasikiliza madini hayo ya kisheria na namna ambavyo upelelezi unafanyika, na huyu jamaa kuna jambo kubwa alilozungumza, anasema upelelezi wa makosa ya jinai sio ujasusi wa makosa ya jinai. Sasa nikataka kujua neno ujasusi hapa limetumikaje, kwa sababu ni kweli kwa namna ambavyo wanaona upelelezi wa nchi yetu unavyofanyika kama ujasusi hivi.
Muhele sio jamaa bwana, ni wakili msomi tafadhali.
Okay. Peter huwa anapenda kumuita jamaa, anyway, wakili msomi brother Peter Madeleka. Kwa hiyo alivyoeleza hilo neno ujasusi, nilitaka kujua namna ambavyo hili neno ujasusi limetumika hapa, kwa sababu hawa jamaa huwa wanafanya haya masuala ya upelelezi inakuwa ni kama jambo fulani la kuficha kweli kweli, yani kana kwamba wanaenda wanafanyaje, yani vitendo fulani hivi ambavyo nahisi ndio maana pengine na wakili msomi Peter Madeleka alizungumza hapa akasema upelelezi wa makosa ya jinai sio ujasusi wa makosa ya jinai. Kwa hiyo nadhani akishakuja atatueleza namna ambavyo kama alivyosema ana experience ya miaka 12 akifanya akiwa mpelelezi wa makosa ambayo yanavuka mipaka kama ya hujumu uchumi, masuala ya madawa ya kulevya na vitu vingine. Ana experience kubwa kwenye masuala haya.
Kwa hiyo kwa comment ya sasa ni hapo, wakati ambao tunasubiri, nadhani dada Eva, Daisha na Brother Ntobi wako special sana kwa ajili ya kufuatilia kinachojiri huko mahakamani. Update zikishajaa kwa level ya kuweza kutupatia hapa, nadhani mtaweza kufika ili muweze kutupatia update za moja kwa moja kutoka kwenye viunga vya mahakama, ambao wengi wetu kwa kweli tuna shauku sana ya kusikia ambacho kinachojiri kutoka huko.
Asante sana kaka Mhere. Basi naomba nitoe update kama wakati tunamsubiri Mheshimiwa Peter akae vizuri. Jaji ameshaingia mahakamani na mawakili wote, mawakili wa pande zote mbili wamechukua nafasi zao, na sasa tunasubiri Mheshimiwa jaji aendelee kuongea. Na wakati tunasubiri, Robert Kidambo anawatambulisha wenzie ambayo ni Robert Kidambo, Nasoro Gatuka, Esther Martin, Malumayo Majigo. Hawa ni mawakili ambao wanaenda kuwakilisha serikali na Peter Kibatala anawatambulisha pia wenzie ambao ni mawakili wasomi sana ambao ni Gustino Garubindi, Seleman Matauka, Idi Msawanga, Michael Mwangasa, Dickson Matata, Maria Mushi, Everest Kisanga, Alex Masaba, Jonathan Mndeme, Frederick Kimweho na John Malia. Hawa ni mawakili ambao watakuwa wanawakilisha upande wa kina Adamo na upande wa Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo naomba tu jaji anaendelea na sisi tuendelee ku discuss. Sasa karibu sana Mheshimiwa Peter. Ulikuwa unazungumza, karibu sana Mheshimiwa Peter.
Au ni mimi tu simuoni Peter hapa juu. Peter bila shaka mpata changamoto ya mtandao kidogo, bila shaka katoka, na nishukuru kwa kutupa update hiyo. Ni moja kwa moja kinachoendelea ndani ya chumba cha mahakama kutoka mahakama ya hujumu uchumi kule Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo mawasiliano. Hicho ndicho ambacho kinaendelea. Kuhusu hali ya hewa, hali ya hewa ni tulivu. Asubuhi ya leo kulikuwa kuna kimvua cha hapa na pale jiji la Dar es Salaam, na watu wanasema mvua ikinyesha basi inaashiria neema. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu ameshusha mvua ndani ya jiji la Dar es Salaam na hali ya hewa ni tulivu, wakati kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake inaendelea. Mhere, naomba tumpe Aisha. Aisha, bila shaka tunaendelea kusubiri update, tuendelee kusoma moja kwa moja kinachoendelea ndani ya chumba cha mahakama, na dada Aisha na dada Eva ataendelea kutusomea moja kwa moja kutoka kinachoendelea ndani ya chumba cha mahakama, na wale wote wenye maswali mbalimbali watamwelekezea Aisha kama ambavyo nilikuwa nimetangaza hapo mwanzo, na dada Eva jukumu lake itakuwa ni kusoma kile ambacho kinajiri ndani ya chumba cha mahakama moja kwa moja kutoka mahakamani. Tunamsubiri Peter Madeleka, tunafanya naye mawasiliano ili akija tuweze kuendelea. Mhere Mwita na watu waliopo kwenye queue, ni vyema tukaanza kukumbusha matukio yale ya nyuma ambayo yametokea kwenye kesi ndogo hii ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake, matukio mbalimbali. Na Mhere, unaweza ukarefresh room, kipi kinaendelea kwa watu ambao wameingia hivi karibuni, na ni vyema tukaendelea kuyataja yale matukio ambayo yametokea kwenye shauri hili dogo, watu waweze kujua ni kipi kilijiri na washtakiwa walieleza nini leo, ikiwa ni hukumu, itakuwa ni vizuri zaidi. Muhere, karibu.
Na kushukuru sana Brother Mwaipaya. Kama ambavyo tulizungumza hapo awali, tulipata muda na wasaa kupitia wakili msomi akatupitisha kwa kirefu sana ni kwa nini leo tunasubiri jambo hili ambalo tunaliita ni hukumu juu ya kesi ndogo ambayo ilifunguliwa kutokana na ile kesi kubwa ambayo ilikuwepo mahakamani. Kwa hiyo akatueleza kwa namna ambavyo ilitokea mpaka kesi hiyo ikaweza kufunguliwa na tukaelewa kwa ujumla kinachoendelea. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kusubiri hukumu hiyo ambayo itatolewa leo, ambayo ilifunguliwa na upande wa utetezi, akiwemo hasa hasa ikimhusu Adamo ambaye ni mshtakiwa namba 2 kwenye kesi hii, kwa sababu alizungumza mbele ya mahakama kwamba maelezo yale ambayo yanawakilishwa kama maelezo yake aliyoandikisha huko polisi sio maelezo yake, ni maelezo ambayo kwanza alipewa tu ya saini na alipewa kuja kuyasaini baada ya kuwa mateso makubwa kweli kweli. Kwa hiyo akawa amezungumza hivyo na mawakili wakaamua kufungua kesi ndogo kwa ajili ya kuweza kupinga maelezo haya ya kwake asiweze kupokelewa kama kielelezo ambacho anakitumia upande wa jamhuri. Kwa hiyo ndiyo kesi hiyo imesikilizwa kwa muda mrefu sana, ilisikilizwa na leo sasa inakuja kutolewa hukumu juu ya kwamba maelezo haya yapokelewe kama kielelezo au yasipokelewe. Na pia tukapata ufafanuzi wa kisheria hapa. Wakili Peter Madeleka alituambia kwamba ukisoma sheria bila mawenge, jambo hili litakavyo leo, hukumu ikishatolewa ya kwamba maelezo yake Adamo hayapokelewi kama kielelezo kwenye. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Adamo ataweza kuruhusiwa kuwa huru kwa sababu maelezo hayo yatakuwa yametupiliwa nje kwa sababu yalipatikana kwanza, moja, kwa kuteswa; mbili, sio maelezo yake, alipewa tu baada ya kuteswa sana ndo akaweza kuyasaini maelezo hayo. Kwa hiyo tujili kwenye viunga hivyo vya mahakama juu ya swala hilo. Kwa hiyo hilo ndo la muhimu, lakini pia ni wakumbushe wote ambao tupo hapa tunasikilizana hapa, ni muhimu sana tuweze kufollow room yetu, kwa sababu tumekuwa kwenye kila siku ya Ijumaa tunakuwa tunaitisha hapa mada mbalimbali ambazo zinahusu mustakabali wa taifa letu kwa ujumla. Tunazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo follow room Chadema in Blood, lakini pia ni muhimu sana wa follow moderator wote ambao tupo hapa juu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha panapotokuwa tunaanzisha room, wakati huo huo utakuwa unapata notification au message ya kwamba basi room imeshaanza, ili uweze kuweza kufika na hata pengine kupata nafasi ya kuweza kuchangia. Kwa hiyo ni muhimu uweze kufanya hivyo. Ukisha follow moderator pia utapata nafasi rahisi sana ya kuweza kupandishwa pengine kuweza kuwa mzungumzaji na ukaweza kuchangia mawazo yako. Kwa hiyo kwa sasa ni waombe tufanye hivyo wakati ambao tunasubiri update za kutoka mahakamani ziweze kuwa za kutosha. Dada Eva yuko standby, dada Aisha pia naye yuko standby, wanafuatilia kwa karibu kila ambacho kinachojiri huko. Zikishatosha basi wataweza kutupa update ili tuweze kupata mtiririko mzuri wa kinachojiri huko kwenye mahakamani. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa basi nitoe update hiyo, alafu Mwaipaya karibu endelea.
Asante sana dada Eva, ili watu wajue tupo hapa kwa ajili ya kupata update kutoka moja kwa moja mahakamani. Ni vema tukasoma hizi za awamu ya kwanza, baada ya hapo tukasubiri za awamu ya pili. Dada Eva, karibu sana tafadhali.
Asante sana, ila naomba tafadhali kama inawezekana tuendelee, kwa sababu najaribu kuconnect hapa, naona na tatizo la kimtandao. Naomba nipatiwe kama dakika 2 hivi.
Asante sana na ubarikiwe sana, na tunaendelea kusubiri. Tupo hapa kwa ajili ya kupata update moja kwa moja kutoka mahakamani. Nilisema tutaje kati ya matukio makubwa ambayo yametokea kwenye kesi, mwendelezo wa kesi hii ambayo inamhusu Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake. Nami nitajaribu kuwakumbusha matukio makubwa ambayo yametokea. Tukio la kwanza, kama ukiangalia hapa juu kwenye picha yangu nimeweka mshtakiwa Adamo akitoa maelezo yake mbele ya Jaji Mustafa Siyani. Alisema alikamatwa, akateswa, akapigwa sana, na kati ya mambo ambayo aliyataja, alisema alining'inizwa kama popo, akapigwa sana maeneo ya unyayo wake na sehemu mbalimbali za mwili wake, na baadaye alikaa kwa kama siku 4-5 bila kupewa chakula chochote. Lakini kati ya matukio makubwa ambayo yalijitokeza hapo nyuma, ilionekana RPC wa Kinondoni Kingai alichukua shilingi 270,000 za Adamo baada ya kumkamata, na zilitajwa mbele ya Jaji Mustafa Siyani ndani ya chumba cha mahakama. Lakini vile vile ilijitokeza swala la Mo Azam, ni Mo Energy ambao walisema walipewa, Kingai alisema walinunuliwa Azam Energy pamoja na Mo Energy pamoja na chips. Nadhani ni chips na mishikaki. Kati ya mambo ambayo yaliibuka kwenye maelezo ya watuhumiwa ambavyo na upande wa mashahidi mahakamani. Lakini vile vile kitu ambacho kiliibuka, kupotea kwa Moses Lejenje ambaye naye alikuwa ni komando wa jeshi la wananchi ambaye alipigwa sana na baadaye kupotea mpaka leo hajulikani halipo.
Na hilo ndio jambo kubwa kabisa ambalo lilijitokeza ndani ya chumba cha mahakama. Ni kati ya matukio ambayo ni makubwa ambayo yalijitokeza na kuzua hisia kubwa sana kwa wananchi, hususan mpaka leo ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utaona watu wanahoji where is Moses Lijenje, watu wanahoji yuko wapi Moses Lijenje, watu wanahitaji kujua yuko wapi na anafanya nini. Lakini vile vile kitu ambacho kilijitokeza kikubwa kabisa mbele ya mahakama kwamba siku ambayo Adamo analazimishwa kusaini ushahidi wake ambao alipelekewa kama ni maelezo yake ambayo yeye hakuyatoa, alishikiwa bastola na mtu ambaye alikuwa yupo mlangoni, akawa ameshika bastola na akawa analazimishwa kusaini, akiambiwa ukisaini maelezo hayo amani yako itaendelea kuwepo, lakini kama utakataa kusaini basi amani yako itatoweka. Hayo ndio matukio makubwa ambayo yametokea na tutaendelea kuyataja kadri ambavyo tutaendelea, lakini tunasubiri update kutoka mahakamani moja kwa moja ili dada Eva aweze kuzisoma update hizo. Dada Eva, kama upo tayari unaweza ukaendelea.
Niko tayari.